Naam, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda wako kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Lakini pia unaweza kuachia comment yako hapo chini tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hiyo itakuwa ni poa na utakuwa umetisha sana. Bwana, leo ikiwa ni Agosti 25 tuna habari kutoka pale Msimbazi. Naam, unaona bwana, kuna taarifa ambazo zilituambia kwamba Akpan huenda ikawa muda wote akaondoka Msimbazi kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba kocha Zoran Maki ametokea kutomwelewa kabisa, yani kwamba kwenye mfumo wake ameshindwa kuingia. Sasa hayo yote yametokea na Victor Akpan mwenyewe ambaye amesajiliwa na Simba msimu wa 2000, tuseme msimu huo ndio. Sasa yeye amefunguka na kusema kwamba anasema nipo kambini kwa ajili ya mazoezi. Anasema nipo kambini kwa ajili ya mazoezi jioni, na leo nitakuwa kwenye kikosi cha wachezaji ambao tunakwenda kucheza mechi mbili za kirafiki Sudan. Labda nikukumbushe tu kwamba Simba ataweza kusafiri hata kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii. Simba waliweza kuandika na kusema kwamba kikosi kitaweza kuondoka kikosi kitaweza kuondoka kesho saa 10 kama sio saa 4 basi. Anasema kikosi msafara wa timu unatarajia kwenda nchini Sudani, ambako tutacheza michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa. Kwa hiyo Simba nadhani wanaenda kucheza mchezo ambao pia taarifa nyingi zishaweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ni michuano kama ile ya Simba Super Cup. Kwa hiyo wanapoenda kule wanaenda kujiandaa, ama tuseme tu ni maandalizi ya msimu wa mabingwa, klabu bingwa barani Afrika. Sasa Victor Akpan, tukirudi kwenye issue ya Victor Akpan. Victor Akpan ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu, lakini mchezaji ambaye anaonekana kocha Zoran Maki mchezaji ambaye hajaweza kuingia kwenye mfumo wa kocha Zoran Maki, na Zoran Maki mwenyewe anasema angelipenda kupata mwingine, na tetesi zilikuwa pia nyingi sana kuhusishwa na moja kati ya viungo ambao wanatoka Nigeria kuhusishwa kuja pale Msimbazi. Lakini pia hata Mudathiri Yahya Basi aliweza kuhusishwa pia. Kwa taarifa ni nyingi, lakini Victor Akpan yeye mwenyewe ametuthibitishia kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kusafiri kesho kuondoka hapa nchini Tanzania kuelekea huko Sudan kwa ajili ya michuano hiyo ama kwa ajili ya kucheza michezo hiyo ya kirafiki. Hii tunaweza tukaita ni kama ile Simba Super Cup kama unakumbuka, ambapo TP Mazembe alikuwepo pia na Simba ndiye aliweza kuiandaa mashindano yale na aliweza pia kuibuka mshindi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na Joash Onyango ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tegemeo sana kipindi ambacho Wawa alikuwa pale Msimbazi. Sasa Joash Onyango mchezaji kutoka pale Simba, pia inasemekana kwamba kuna taarifa ambazo zinasema huenda ikawa muda wote akaomba uongozi wa Simba waweze kuvunja naye mkataba ili aweze kwenda kutafuta timu nyingine, kwa sababu sasa hivi Ouattara alivyofika tu mambo yamekuwa ni mazito sana. Sasa taarifa yenyewe inatuambia ni kwamba kitendo cha kitasa Joash Onyango kukalishwa benchi kinamuuma sana Mkenya huyo, na sasa amepanga kutuma maombi ya kutaka kuvunja mkataba ili asepe zake sehemu ambayo itamfanya acheze kama ilivyokuwa kabla ya ujio wa kocha Maki na beki Ouattara. Ouattara ndiye aliyechukua nafasi yake. Habari kutoka Kenya pia zimeeleza na vyanzo mbalimbali vya michezo kule vimeeleza huenda Onyango akapeleka maombi ya kuvunjiwa mkataba kutokana na kukosa furaha na kushindwa kupewa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Zoran Maki. Tunafahamu kwamba Onyango alipokuwa akicheza na Wawa, lakini pia akicheza na Varane ama muite Enoch Inonga, basi kikosi kilikuwa kinaonekana vizuri kabisa.